Manake wananchi wameenjoy na watu wamefurahi zaidi, lakini tumemwona Musa Bala Conte kazi alifanya katikati pale, defense midfield kazi aliyoifanya. Ameingia dakika chache, dakika 20, lakini ameonyesha ubora huo. Kwa msimu huu tuna kila sababu wananchi kujivunia. Tuna kila sababu wananchi kwanza kusema sasa tofali la ubingwa, ada ya wanachama ambao tumelipa, viongozi wamefanya kwa matendo kuja kutuonesha jambo bora zaidi. Na sisi kwa ujumla kila mwananchi ambaye ametoka Benjamin Mkapa amefurahi. Siku ya leo ni siku ya furaha na watu wamefurahi.
Kwa jinsi ulivyokiona kikosi chako siku ya leo, unaona mateso yataendelea katika wekundu wa Msimbazi?
Sasa hapa jambo moja, mwenye macho ambiwi tazama. Naambia mwenye macho ambiwi tazama. Ukiona ubora wa Yanga waliocheza na hao ambao unaotaja walivyocheza, wewe unafahamu bado wachezaji wao bado ni wazito na maskini na Mungu, wachezaji wengi wamekuja kwa mkopo, wengine wamepewa bure, hawana kiwango hiko, na mashabiki ambao nyewe mliwahoji baada ya mechi wote ambao asilimia 99.9 wamelalamikia kikosi chao. Kwa kiujumla tunasema kwa kiujumla, shida ipo. Tunahitaji kupiga kuna kichwa, tunahitaji kutenganisha. Hii unajua kuna ubongo aina tatu, kuna ubongo za pande tatu. Hii medula oblongata lazima. Yes, ikae pembeni, ikae pembeni. Tutachokifanya tarehe 16, na tumewaahidi tarehe 16 tutapiga kichwani. Tukipiga hatutaki vilio vya kusema sio atoke Ngungu, atoke nani, atoke nani. Hayo mambo hatuhitaji tena. Tarehe 16 tuna kila sababu kuja kutengeneza heshima yetu, kwa sababu msimu huu tumesema tunapiga, kwa sababu tukipiga unabadilisha viongozi, tukipiga badilisha viongozi. Sasa issue ni moja. Sasa hapa tunazungumza, hii ni slogan ya msimu mzima, si ndio? Ya tumesema tutapiga kichwani. Sasa ukisema hata hapa vichwa ni no, sikiliza. Tunasema hivi, tunapiga kichwani. Mtu anayepigwa kichwani hawezi kuweka kichwa, si ndio? Yaani unapigwa kwa sababu ili kichwa ukiondoe. Kama wanasema hivyo, waambie waje tarehe 16. Na bahati nzuri wameona huu mziki ambao umewekwa hapa wa chini ya Engineer Said ambao ameuleta. Umeona mashine ambazo tumezishusha. Mijitu mikatili ipo katikati, kina Musa Bala Conte na kufanya kina Celestine Ecua, Messi mweusi anachukua kijiji anapiga chenga mpaka refarii. Au mjaona hivyo vitu ambao vimefanyika? Tumefanya vitu ambavyo ni fantastic katika football. Wote ambao wanajua mpira wote tunakubaliana huu uwezo ambao wa Yanga wanaocheza leo hii, tunastahili kuwa mabingwa, klabu bingwa barani Afrika. Na hiki kikosi sio kwa ajili tu ya ligi kuu, tumetengeneza kikosi kwa ajili ya kushindana na klabu bingwa barani Afrika. Leo hii umemwona Clement Mzize
Hujamuona?
yuko benchi, lakini kuna tatizo?
Ya 16.
Hakuna tatizo. Leo fullback wamecheza watatu, ameanza Fadi Musa, akaja Boka, akaja Mohamed Zimbwe. Muone utambulisho wake wa Zimbwe. Dunia nzima, uwanja Benjamin Mkapa wenyewe kabisa umetetemeka. Zimbwe ana furaha kabisa, anaona kabisa hii ndio timu ya ndoto yangu, timu ya maisha yangu, nimekuja. Amefurahi na watu wamefurahi, hata mashabiki wa Simba huko mtaani wamefurahi utambulisho wake. Anatambulisha moyo uko na furaha. Sasa ukisema hivyo, si nasema hivi, tumepiga mara tano. Tumepiga mara tano. Tunahitaji kupiga mara 10 mfululizo, mara 6 siku ya Jumanne. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu, inshallah tunaomba tarehe 16 walete timu. Kwa sababu walikuwa wana sababu wanataka kutazama tunaenda wapi, hata kucheza. Uongo kweli? Si ndio? Lakini watakuja. Naam. Baraka.
Tumalize na hili hapa Mwalimu Yanga.
Baraka.
Oya kaka.
Unasemaje mdogo wangu?
Bwana mwalimu, tumeona kikosi, tumeona Ecua na ambaye ameondoka na headline siku ya leo.
Na
Tumeona performance ya Zuchu. Wengi huko mtaani wanasema na Zuchu Mbosso, Zuchu Mbosso. Kwa hiyo imekaaje na ukizungumzia uwezo wa Celestine alichokifanya siku ya leo?
kwanza umechelewa Baraka. Hiyo nitaje hapa, si ndio? Katika nchi hii hakuna mtu aliyepiga show kubwa katika nchi hii zaidi ya Zuchu. Kafanya vitu vyote katika mziki leo, kafanya vyote burudani ya standard. Na jambo kubwa hili Baraka anatakiwa ukampe shukrani Diamond Platnumz kwa kazi kubwa aliyofanya. Nimesema hivi, wasanii ambao wanapita WCB, WCB ni chuo, ukipita manake umeiva. Ukiiva ukija kwenye jamii, jamii inakupokea kwa kiwango chako kikubwa. Aliyofanya Zuchu manake lazima shukrani na pongezi kwa mpe nani? Diamond. Alichokifanya D Voice ni shukrani kwa Diamond. Kazi kubwa aliyofanya, amewapika vijana wamekuja katika jamii na wamefanya show ambayo imekaa katika historia katika nchi. Hamna mwanamuziki ambaye amepiga show ya standard ya kimataifa kama Zuchu. Kabadilika kama kinyonga muda wote. Katuwekea nyimbo za furaha, nyimbo za huzuni, nyimbo za kucheza. Yani ni standard kabisa kabisa. Yani unasema huyu ni msanii ambaye ameumbwa kwa ajili ya kuwaburudisha watu. Ndio.
Muone, mimi mbona nimemuona au nije kukuonyesha kwenye simu yangu, kwenye simu yangu, kwenye picha ambazo zipo.
Muonea wapi? Mzalamu. Au labda imekutumia
Kante yupo bwana. Wewe unasema mimi nimemuona, kwa hiyo wewe kumuona anaingia kule anafanya mazoezi, kwa hiyo unataka kusema mgonjwa au hayupo?
Neo Maema amecheza jana na picha zake zimetapakaa kila sehemu, lakini yeye tu
Basi utamuona Simba Day inshallah, labda tumeficha, utamuona Simba Day, usio na wasiwasi.
wanasema ni majeruhi mchezaji pia.
Mchezaji kuumia, unaweza ukamsajili leo na leo leo akaumia. Kuumia kwa mchezaji ule mpira hamwendi kuosha vyombo kusema usugui kwa nguvu utajikata. Mpira ni mchezo ambayo mnavamiana. Kwa hiyo kuumia, anaweza mchezaji akaumia akaendelea. Unakumbuka alivyokuja Fabrice Luamba Ngoma ya Mberekete? Alivyokuja walisema miguu mizima imejaa vyuma. Wote walisema bwana yule vyuma kafunga na roll bolt goti lake, lakini umemuona kakichapa kwelikweli, katusaidia kipindi fulani, kafanya kazi kubwa kabisa, na alikuwa anacheza kwa mapenzi makubwa. Wana Simba wote sema ndio hivyo tu, umri umekuwa mkubwa na sisi tunataka tushushe. Lakini kiukweli alinani, lakini walimsema ana vyuma mwili mzima, watu wote mmesikia.
Sawa, Mzaramo hapo hapo juzi Ahmed Ali afisa habari wa klabu ya Simba alizungumzia kuhusiana na swala zima la kuwaaga wachezaji ambao wametumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu. Aliwataja John Bocco pamoja na Jonas Gerard Mkude.
So kwa muda mrefu na kufanya makubwa, yani kucheza kwa muda mrefu na kufanya makubwa.
Sawa.
Yani hadi Simba unaiona hii kimataifa mfululizo mfululizo, mchango wao upo sana sana.
Sawa. Ndio.
Jonas Mkude unakumbuka tunacheza na AS Vita, alipiga mashine moja kali sana nje ya 18, Uchebe anafurahi akaenda kumbeba kitumbili. Sasa ina maana wamefanya makubwa, usiseme nini kuaga. Mimi kiupande wangu mimi nimefurahi sana kwamba hamna mtu asiyochukizwa kumuona mchezaji unayompenda kuhamia upande wa pili kwa maisha yake, atakuchukiza, lakini sio kusema ndo umchukie. Jonas Mkude kafanya makubwa sana Simba, tulikuwa tunampenda mashabiki, thamani yake bado ipo. Na washukuru kwamba viongozi wameamua kufanya hivyo, wametumia ubinadamu mzuri sana kuhakikisha kumrudisha, lazima tumuage, katumikia toka yuko chini. Jonas Mkude alitoka timu ya Selemani Matola ile under 20. Sie wakati ule tuliwahi kuchanga pesa na kuhakikisha kwamba Jonas Mkude walikuwa wanapata vile viposho kwenye grupu letu la matajiri wa Simba Kwanza, kwa sababu walivyokuwa kule.